Hello guys, happy new year. Karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni maze, nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa ya muhimu sana. Shukran. Yes, Vinicius wa Arsenal. Mambo vipi?
Niko poa kama kawaida. Yeah.
Sema hii ni FA na lazima maova ikue. Unampiga Portsmouth kani kaa unamuua. What's your take?
Okay, game ilikuwa mzuri. Obviously ilikuwa of course lazima tupige Portsmouth because hakuna venye Portsmouth inaweza kuja ipige Arsenal nowhere. And I think to Arteta, I think players, ukiangalia players wenye Arteta ameanza nayo, that's why imefanya tujafunga bao mingi. 4 to us is like one goal. So I think because of squad yenye tulianza nayo, Portsmouth walianza and waliscore. Hao ndo walitangulia kuscore. Na unajua saizi timu yote inatangulia kufunga Arsenal, hiyo ni kama mtoto anazaliwa na ako na 2 months na anaslap babake, wanapigana na babake. Unajua babake atampiga madondi ngapi? So hiyo ndio Portsmouth walifanya nayo mistake. Hapo sasa ndio ilifanya tukaona watu wako na madharau. Baadaye tukaingiza Odegaard, tukaingiza mashini tatu tu na tukamaliza maneno. Yeah.
Martinelli anapiga hat-trick. Kama anataka akuwe yeye ndio kusema pia kwa hii team. Au vipi?
I think, okay, huwa tunajua that Arsenal ikifika after Christmas huwa kuna venye mateams wametuzoea. First leg hapo December kurudi nyuma kwa set piece, tulikuwa watu walikuwa wanajua ni Magalhaes. Saizi watu wanakuja kushika Magalhaes, saizi ni Martinelli amepiga head mbili clean. Na unajua hakuna venye anajiposition, huyo ndo tunataka kumaliza naye the rest of hizi kikombe. Na tunawaambia huyo tena mkimshika tutaweka Lewis-Skelly huyo mfupi mwenye mnadhani hawezi ruka. Yeah, to Martinelli I think ameconfirm that yeye aachiwe FA na Champions League. Iza huko ndiye ako sawa. League na imemshinda this time. But FA na Champions League actually is the top scorer. Yeye ndo top scorer huku, yeye ndo top scorer huku. FA imechezwa. First games zimechezwa zote and is the top scorer. Hakuna mwenye amefunga hat-trick. Haaland walifunga, Man City walifunga watu 10, but hakuna mwenye alipiga hat-trick. Only Martinelli. This can show that Arsenal this season hizi vikombe zote zenye tuko competition tunabeba. Yeah.
On the other hand, jirani ametolewa. Sijui ni jirani. Manchester United imetolewa na Brighton 2-1. Game umeonaje?
Before niongelee Manchester, kwanza lazima nataka nisalimie watu wa Manchester. Manchester United. Manchester bye. Manchester bye. Timu yenye iko na squad na haiwezi cheza. Manchester bye. Timu iko na coach, ikaleta coach mpya, ikapigwa. Manchester bye. Timu haiwezi cheza kikombe yote, kikombe ndo wameanza kucheza leo na hawezi proceed game ya kwanza. Manchester bye. Tutaonana tena, tutaonana Mungu akijalia, tutaonana 2027. Mjaribu tusiwapigie bye. Manchester bye. And to make it worse, Mr. Ronald, Mbeumo na Amad walitoka Manchester kama hii kikombe haijaanza kuchezwa. Kesho wataambia Mbeumo nini? Mbeumo anarudi kesho Old Trafford. Mbeumo anarudi Old Trafford kesho, atauliza muliendaje? Hiyo cup ilishaenda mapema. Hatuko huko. Na unajua ndio ilikuwa inarudisha Mbeumo. Hii cup ndio ilikuwa inarudisha Mbeumo kwa sababu hapa sasa ndio hopes ilikuwa. League wako number 14. Carabao walitolewa. Number 6. Oh. Carabao walitolewa. Champions League wako, Europa wako. Amad alijua ati FA na Mbeumo walijua hii FA ndio wanataka kushikilia hivi at least watoke na kitu. Kumaanisha leo Manchester wameamua hakuna kitu wanatoka nayo. You understand? And another thing, to Manchester wako na Man City weekend. Na nataka Manchester waamue. Mpige Man City muingie top 5. Ama mpige Man City ama mpigwe na Man City mrudi number 14. So mchague, mpige Man City muingie top 5, Arsenal ibebe kikombe. Ama mpigwe na Man City mrudi number 14. Ni hivyo tu, simple. Yeah.